Yaani ulivyomuona tu ukasema nimedata hapa.
Ndio mambo yangu hayo. Ananiambia basi fanya mpango ulete posa nyumbani unioe. Nafika dada nakuta chumba cheupe. Unajua cheupe? Ilikuwa na kitanda, godoro, TV, sofa.
Hii ni time nyingine tena na kusogezea yale mastori yanayotokea kwenye mitaa yetu bwana. Na huyu hapa mbele yako ni kakangu ambaye amenisimulia stori yake, imenigusa. So nikaona si vibaya kukusogezea wewe mwana Didas TV ili tujifunze kitu kupitia kwake. Na mimi hapa naitwa Official Liz. Kaka, mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, safi.
Nakuona umepoa.
Yeah, tupo.
Kaka, kwa ajili ya mtazamaji wa Didas TV unaitwa nani?
Mimi majina yangu kabisa nilozaliwa naitwa Omari.
Omari nani?
Omari Abdalla Omari.
Okay, kaka wewe ni mzaliwa wa mkoa Dar au
Of course mimi nimezaliwa Dar, japokuwa asili yangu sio Dar.
ni wapi?
Tanga.
Wewe mtu wa Tanga.
Yeah, ni mtu wa Tanga.
Hivi Tanga waga wana sifa yao bwana. Ni ipi ile nimesahau?
Ngumi na eh.
Ngumi. Okay, kaka mimi natamani kujua umesoma kidato cha ngapi, shule gani au?
Mimi nina diploma. Yeah, na diploma nimeanza form 1 mpaka form 4, kapiga diploma hapo TIA. Yeah.
Kwa elimu yetu ilianzia Dar au mkoani Tanga?
Ah, nimeanzia Dar.
Dar.
Yeah.
Kwa maisha yako yote ni Dar.
Yeah, ni Dar.
Ni mtoto wa Dar.
Hamna, kwa sababu wazazi pia nazaliwa wapo huku, kwa hiyo siwezi nikaenda sehemu nyingine kwa sababu wazee wangu wapo huku. Isipokuwa tu baada ya kupata akili zangu za hapa na pale nikaanza kujichanganya kwenda huku na kule.
Mara ya mwisho kwenda Tanga ilikuwa lini?
Kama wiki mbili zilizopita. Yeah.
Okay, kaka umeoa?
Nilioa ila kwa sasa hivi sina mke.
Ulioa ila kwa sasa hivi huna mke. Kwa nini?
Changamoto tu za hapa na pale. Yeah, of course. Unajua si vijana bwana katika kuhangaika. Tukio liliwahi kunitokea. Unajua kumwamini mtu hivyo, unaweza ukapita barabarani ukamwona mtu mzuri, ana muonekano. Of course, unajua ukiwa mwanaume alafu rijali, kwao nikashawishika, tukaanzisha mahusiano bila kumjua kiundani, kumchunguza hivi. Kama unavyojua vijana sasa hivi, kutana naye mtu leo, kesho, kesho kutwa unatangaza ndoa. Kwao ni mazito ambayo nikuta mpaka kupelekea sasa hivi kuwa kila mtu upande wake.
Na huyu wifi yetu sasa ulikutana naye wapi, mazingira gani?
Huyu nilikutana naye hapa hapa Dar. Yeah, kwenye mizunguko yangu nilikutana naye kwenye daladala siku hiyo. Wakutana naye tukasalimiana, nikaomba mawasiliano. Kweli akanipa, tukaanzisha mahusiano. Tukawa kwenye mahusiano, tukaenda, mimi nipo nyumbani, yeye yupo kwao. Basi kaenda kaenda, kumbe bwana yule bibi alikuwaga ni mke wa mtu. Alafu hakuniambia. Lakini sasa ilikuwa kila ninapomhitaji
Kutana wapi?
tulikutana kwenye daladala. Katika harakati za hapa na pale. Unajua ukishakuwa mwanaume afu ukishakuwa lijali, nikaona da, kwa jinsi nilivyomuona huyu anaweza akanifaa. Yeah.
Kwa mlivyokutana kwenye daladala ukaona hichi kifaa kinanifaa ukaamua kuomba namba.
Nikajiongeza, nikaomba namba japokuwa alikuwa mgumu mwanzoni. Unajua kuna huko, lakini mwisho wa siku nikampa namba yangu, nikamwambia basi utanitafuta. Kweli siku hiyo nimekaa akanicheki, mambo poa, mzima, anikumbuka. Ambia ya tukutana kwenye gari, okay. Hivyo tukaanzisha mahusiano. Yeye akawa yupo kivyake, yani upo kwao, mimi nipo kwetu. Basi kaenda kanambia, unajua mimi sipendi hivi tunavyokutana na kwa sipo comfortable, siko huru. Unaonaje ukapanga ukatafuta sehemu ili hata mimi muda wote nikitaka kuja nakuja. Basi sikuona jambo baya kiukweli. Kaona huyu mtu huenda akawa ni sahihi kwa upande wangu. Basi nikaingia mzima mzima. Wakati huo nilikuwa nafanya nani, nimewekeza Ifakara Morogoro, nimeinvest kwenye kilimo.
Basi nikaingia mzima mzima bwana. Katafuta chumba, katafuta nini, kapeka bwana. Mzigo huu hapa. Kwa hiyo akawa anakuja anaondoka, mimi sometimes nasafiri naondoka, narudi namwacha. Hivyo yani.
Muda huo yeye anakuambia upange, wewe ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi kwetu.
Kwenu?
Yeah.
Na ulikuwa na umri gani unaishi kwenu?
Above 25. Zaidi ya miaka 25 nilikuwa bado niko nyumbani. Kwa sababu unajua nimezaliwa nimekuta wazee wapo, tuna nyumba so moja. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho unakuta yani sasa niende kupanga alafu sina formula yoyote. Unajua tofauti na ile yani kwamba kuna wengine wanakuja kwamba yeye ndo anaaso kwamba yeye aende akatafuta. Sasa mimi nilikuwa nimekaa nyumba mpaka leo chumba changu kipo nyumbani. Kwa hata akisema nimefeli umeru, lakini alivyoniambia vile bwana unaonaje ukatoka? Nikatafakari nikaona ni kweli hicho alichokisema, akazungumza pointi. Nikaamua ni move nyumbani.
Na ni kitu gani kilichokuvutia kwa yule wifi yetu sasa hadi akaamua kukushawishi utoke nyumbani ukaenda kupanga? Cha zaidi kilichokuvutia kwake kilikuwa ni nini?
Kikweli yule mwanamke kwanza alikuwa hapendi kuniomba hela. Unajua ukimpata mtu kidogo ambaye hakuombi nasema yes. Yaani kumba mpaka wewe umfikirie. Bwana hivi, alafu pia ongea yake ilikuwa ni atabu. Pia alikuwa ni mtu ambaye anavaa stara ukimuona hivi hivyo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilinivutia. Lakini hata muonekano wake alikuwa na mvuto fulani hivi, udongo wa maka wenyewe anasema. Yeah.
Kuna wengine bwana, kuna wanaume wengine anakuambia bwana mimi shape yake tu au weupe wake au uzuri wake tu, mara ya kwanza ile unavyomuona mtu bwana huwezi kumjua tabia kiundani. Kuna vitu lazima vikuvutie nje. Ndo natamani kujua ni kitu gani cha mara ya kwanza tu kumuona tu kwenye daladala ukamuona tu ukaamua kumuomba namba yako. Okay, ilikuwa ni nini?
Ni kababy face, yani ana kasura fulani hivi kaupole, karangi yake ni mweupe fulani hivi, na jinsi alivyokuwa amevaa yani kama Mpemba sio Mpemba, Mwarabu, yani hivyo.
Yaani ulivyomuona tu ukasema nimedata hapa.
Ndio mambo yangu hayo.
Okay, baada sasa ya kupanga akakushawishi ukapanga, akawa anakuja mkaanzisha mahusiano. Ehe, kilichoendelea sasa nini?
Kilichoendelea pale akawa ananiambia basi fanya mpango ulete posa nyumbani unioe. Nikamwambia haina shida, nitaleta. Huku nimeenda kwao, baadhi ya watu wake wa karibu nafahamiana nao. Kwa sasa siku hiyo nipo kwenye harakati zangu. Kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo nimewekeza Ifakara. Ifakara kule sehemu moja nita maeneo ya viwanja 60. Nalima kule mchele mpaka Mang'ula kule nalima lima. Kwa sasa hivi ninafanya biashara hizo za michele. So siku hiyo wakati nipo bwana kule kwenye mizunguko yangu, usiku napigiwa simu na wadau. Bana ndugu yetu, mbona umehama kimya kimya?
Yaani umehama wewe.
Bwana, nipo unahama usiku ndugu yangu kimya kimya hata kuagana. Unajua ese nilipigwa na butwa bwana. Nikamwambia mimi nimehama wapi? Mimi nimetoka mbona nipo Morogoro huku.
Hebu kaka kidogo kwanza nikukatishe. Ulikuwa umeshamuoa au ilikuwa tu ni ile ile uchumba anakuja anakuja hivi?
Kikweli nilikuwa sijamuoa. Ila ilikuwa ile kwamba pale nilipopanga anakuja muda wote. Kwa hiyo anaonekana sometimes mimi labda sipo namwachia funguo. Unajua mtu ambaye umemwambia baba nataka niende nikae labda nifanye usafi niangalie TV sijui hivi.
Na mdoli ulikuwa ushapeleka posa kwao, unajulikana kwao, unapajua, ilikuwa vipi?
Yeah, kwao nilipeleka barua. Yeah, nilishapeleka barua. Kwa hiyo ilikuwa bado tu kupanga mipango ya ndoa. Yeah. Kwa hiyo ndo mshikaji ananipigia simu. Oa vipi wewe? Nikamwambia fresh. Mangu mbona unahama night? Yaani ndio naondoka naona. Nikamwambia nahama eh. Sababu mshikaji wangu ni mtu wa matani. Kama bwana acha utani. Haya bwana poa, nimelipotezea nikajua ni kweli. Nimelala mimi sikuwa na hilo wala yani sikushtuka kwa sababu ni mtu ambaye tunataniana. Siku hiyo narudi bwana. Usiombe. Yani nacheka tu hivi kwa sababu pia ndio hivyo muda umepita. Nimejipanga kwao, nimejifunza kuto kumwamini mtu hivi tu haraka haraka jiokwaje. Nafika dada nakuta chumba cheupe. Unajua cheupe? Yaani hamna hata kitu. Basi mimi nilichokifanya nikaenda kwao. Kule kwa mamake ambapo aliponipeleka. Nafika kule bi mkubwa wake hayupo.
Ya, yani naomba mbona watu wameshahama hapa.
Yaani hebu kaka hapo tuelezee kidogo ulivyorudi tu, rafiki yako alivyokupigia simu akakwambia mbona unahama, ina maana yule dada ndo alikuwa anahamisha kwako kila kitu.
Ya, alikuja na gari.
Na kwako ulikuwa ume nini, unamiliki nini ndani?
Ni vitu tu vya kawaida. Ilikuwa na kitanda, godoro, TV, sofa, friji, yani ni vitu tu vya ndani tu vya kawaida, sababu ilikuwa ni chumba tu na sebule.
Vilikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
Kama milioni 2 hivi na pointi vyote, kwa vilikuwa vya gharama sana.
Yaani umejipanga panga, umewekeza hela yako milioni 2 ukaamua hii hapa, ngoja wife Matili anakuja, afu wife Matili amekuja akakupiga changalamacho. Ehe, baada ya kufika kwa bi mkubwa.
Nilipofika pale napo walikuwa wamepanga. Kwa hiyo nafika pale naomba mbona bibi mkubwa ameondoka, amerudi kijijini kwao huko. Okay, kwa hiyo sikutaka kuwapa watu faida kwamba bwana kuna moja kuna mbili. Basi baada ya kusema ameondoka, mimi nikashukuru Mungu. Kwa nikipiga namba ile simpati hivi kwa nikabaki tu kushukuru Mungu, lakini kwamba tangu hapo nikaanza kumwamini mwanamke hivi. Sio mwanamke tu, yani kumwamini mtu tu hivi. Kwa hiyo unakuta sometimes mtu anakuja anahitaji msaada. Kimuonekano unaweza ukasema huyu kweli anataka kusaidiwa. Lakini sasa kutokana na haya mazingira au haya matukio yanayotokea, unakuta sasa hivi unaweza ukapata tatizo hapo dadangu na mtu asikusaidie. Kwa nini? Kwamba akikumbuka yalomsibu au kama kuna mtu wake wa karibu aliona vitu vilivyompata vya hapa na pale, kwa hiyo inakuwa kusaidia sasa hivi inakuwa ni changamoto.
Na mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
So chini ya miezi 6.
Miezi 6.
Yeah, of course kama miezi 6 kasi 6 mwaka hivi, na hizi mwaka ukutimia vizuri.
Na wewe ulikuwa kabisa umejiandaa kwa ajili ya kumuingiza ndani?
Yeah. Kwa sababu mpaka kile kitendo tu mwanaume unamkabidhi chumba, bwana hiki hapa. Unajua si wanaume ukiona labda boyfriend wako sawa, bwana mimi nakaa hapa, anakwambia muda wote njoo. Unajua amekuaminisha. Unajua si wanaume wengi hawatutaki wanawake wapafahamu tunapoishi.
Kwani?
Unajua wanaume wanakuwa na watu wa mambo mengi. Kwa mpaka unaona bwana mimi nakaa hapa, ukinitaka muda wote hapa. Ukinikosa kwa mimi, huyu ndugu yangu au huyu mtu wangu wa karibu hivi. Kwa kuna vitu ambavyo unamtengenezea uaminifu au yeye kuji. Kwa hiyo sasa ukiona mpaka mtu anafikia stage hiyo kwamba ana malengo na wewe, kama hana muda na wewe, unakuta mtu mkishakutana tu ile mara ya kwanza mara ya pili anakukaushia.
Okay, kwa hiyo yule huyo ndo alikuwa ni mwanamke wako wa kwanza, ulikuwa ushapita kwenye mahusiano mengine mengine?
Hakuwa mwanamke wa kwanza. Yeah.
Lakini huyo ndo ulikuwa umemtunuku umweke ndani.
Yeah, nilimuelewa kiukweli. Yeah.
Ilikufanya ukajutia wale maex zako ambao ulishawahi kuacha?
Hapana, kiukweli sikuwahi kujuta. Kwa sababu nilichojifunza kwenye maisha siku zote huwaga siangaliagi nyuma. Yeah. Yaani hata kitu kikishapita, si mfano kama ile tukio limepita. Sasa hivi niko vizuri zaidi ya mwanzo. Kwa kama kanitia hasira, ina maana sasa hivi nashukuru Mungu. Pia sasa hivi niko vizuri tofauti na mwanzo. Kwa hiyo ningetaka kuanza kumtafuta, sijui kufanya hivyo, kufanya ni kupoteza muda.
Naye hakuwahi kukutafuta tena?
Hapana, hajanitafuta mpaka kesho.
Na hadi sasa hivi imepita muda gani toka ile tukio lipite yani?
Ni muda, sio chini ya miaka 3 4 hivi.
Kwa leo ndo umeamua kuja kushare na vijana wenzako ili wajifunze kupitia matukio ambayo yanatokea kila siku.
Yeah, of course matukio ni mengi, tunaona kwenye media, tunaona hivi, watu wanatokea hivi, na kuna mwingine ukimwambia vitu kama hivi anaona ni vitu ambavyo mimi binafsi nilivyokuwa nikiona watu wakifanya mimi nilikuwa siamini. Naona tu kwamba ni matukio tu ya watu. Wewe inawezekana vipi mtu anakuibia? Wewe inawezekana vipi mtu anaondoka na vitu? Wewe mwenyewe uko wapi? Kwa hata mtu mpaka siku akija likitokea kwamba naamini waliwahi situation hii ambayo waliwahi kuwakuta watakuwa wanaelewa nini ninachomaanisha, lakini kwa haraka haraka ombe bwana mtu kaondoka kachukua vitu sijui hivi, mtu aweze akakuelewa.
Kaka, baada ya hapo sasa wewe uliingia tena kwenye mahusiano au hadi sasa hivi uko kwenye mahusiano, ilikuwaje?
Kikweli baada ya pale ilinichukua muda nikawa busy tu na mambo yangu, ila sipo kwenye mahusiano, lakini mpenzi sikosi.
Yaani haupo kwenye mahusiano ila mpenzi ukosi. Imekaaje hii jamani?
Unajua kuna ile ambayo mnaongopeana eh? Nakupenda, nakupenda pia, I love you, I love you too. How are you? I'm home. So yeah, I miss you, miss you too hivyo.
Yaani hii hebu nifafanulie hapo. Yaani unakuwa na mpenzi lakini haupo kwenye mahusiano.
Yaani kwamba kuna yule mpenzi ambaye unajua kwamba mimi labda nimepiga mshindo na 50,000. Uko wapi? Niko sehemu fulani. Twende sehemu fulani tukatembee. Umeelewa? Afu kuna yule kama hauna kitu, uko wapi? Da, nimesafiri. Kwa hiyo kwamba wapo wa design hiyo kwamba yeye unamtafuta ukiwa una kitu tu. Kwa hiyo sio kusema shida, sio kusema umwe, sio kusema labda bwana njoo nisaidie na kwa hiyo yupo kimaslahi. Kwa hiyo kila mtu anamtegemea mwenzie, mnategemeana hapo. Yeah.
Na yeye anajua kwamba wewe upo kwake tu kwa ajili ya kupata kitu fulani kutoka kwake au hajui?
Yeye hajui, lakini sasa sisi wanaume tunakuwa tunaona, unajua kwamba huyu ananifaa au huyu yupo kwa, unajua kuna vitu ambavyo unampima mtu. Mfano tumekutana leo, mfano mwanamke, kuna mwingine mmeonana leo tu. Hapo hapo mwanamke gesi imeisha, hapo hapo kodi imeisha, hapo hapo umeme hamna, hapo hapo wigi, hapo hapo sijui kapata msiba, hapo hapo nikwambie kitu. Yaani hivyo kwa unajua huyu yupo kwa ajili ya mambo fulani. Sasa ukishaona wa design hiyo na wewe ndo hapo unapojiongeza.
Na wewe hutaki mwanamke ambaye anaomba sana hela?
Sio mimi tu. Hauna mtu ambaye anayependa kuomba hela. Sio mimi.
Yaani unakwepa matumizi yani?
Hapana, sio kukwepa. Kuna vile vitu ambavyo unajua kwamba umhudumie mtu basi ambaye unaishi naye kwenye himaya yako. Lakini kama mtu anakuambia ipo kwa wazazi, afa kwamba mimi sijala, ina maana kwao hawapiki labda au vitu kama hivyo.
Lakini mwanaume kumhudumia mpenzi wake ni halali kabisa hiyo. Unajua lazima mtoto apendeze, avae nguo nzuri, anawili, umejua eh. Kitu kizuri lazima kigharamikie. Wewe hapo kwako kama unakwepa matumizi.
Hapana, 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 kwa sababu ukiwa kwangu nikishakuoa, hilo ni wajibu wangu, nitakuhudumia. Lakini kabla sijakuoa ni wajibu wa wazazi wako. Hata ukija kwenye maandiko anasema hivyo kwamba hata unakuta mke akiwa hajaolewa mamlaka yapo kwa baba yake. Sawa. Lakini akishakuwa ndani ya nyumba kila kitu kiko kwa mumewe. Wewe unaniambia mimi bana naishi na wazazi. Sawa. Leo unakuja unaniambia hujala. Leo unakuja sio unaniambia hivi na kuelewaje? Bora uje uniambie bwana baby mimi nina shida bwana. Mimi kama mimi nina shida nahitaji kitu fulani. Sawa, nakwambia okay, leo sina, subiri kesho, kesho kutwa nikipata nitakupa. Lakini kuliko da unajua hapa nyumbani mpaka sasa hivi hakujapikwa, sielewi, mama naye hana kitu hivi. Okay, mfano hujakutana na mimi ungemwambia nani?
Singemwambia mtu mwingine.
Ndio hivyo, kwa sababu pia unakuwa kwanza uelewe sasa hivi hamna mtu peke yako. Kwa sasa yani tulivyo, hamna mtu peke yako. Na ukiwa hivyo utagombana sana na watu. Kwa hiyo maana nimejiwekea ile kanuni kwamba ukishakuwa na vyangu bwana, leo nina kibunda leo na wewe uko wapi? Niko sehemu fulani, njoo sehemu fulani tupate kinywaji. Akija pale mmekuja umemtoa out mmemaliza. Tena hivyo basi hakupi gharama, tofauti na ukawa na mtu kila siku unamhudumia. Unajua leo 5,000, kesho 2,000, kesho 10,000. Leo sijui naenda kwa mjomba naomba nauli, unakuta unapoteza hela nyingi.
Hivi kweli kaka wewe utakuja kuoa kwa namna hiyo kweli?
Sijui, labda hapo kwa baadaye, sijui, ila labda hapo kwa baadaye kama Mungu atatokea labda wakunilea.
Na mara yako ya mwisho kuhonga mwanamke ilikuwa ni kiasi gani?
Ila sijawahi kuonga, yani sikumbuki, ila 50,000 haikuwahi kupita.
50,000?
Haijawahi kupita.
50,000 hii?
Yeah, 10 10 5, 5,000 5 10, 1,000 1,000 50, 500 500 100.
Ila bwana Harmonize anajitutumua sana. Yeye anaonga range, nyumba na nini, lakini wewe 50,000 mshikaji wangu.
Hata vidole unaona hivi tofauti. Kuna virefu, kuna vyembamba, kuna vifupi. Kwa mimi siwezi nikamuigiza mtu fulani. Kwa sababu ile kwa level zake kuna watu wanaonga mpaka majumba.
Harmonize.
Sawa, mimi sijafikia level hizo.
Lakini basi watoto wazuri utaishia tu kuwaita shame shame kwa sababu watoto wazuri bwana anahitaji gharama. He kakangu, kwa sasa hivi ushawahi kupata mtoto?
Na mtoto ninaye.
Ulimpata pata vipi na huongi?
Kwani ili upate mtoto unaonga? Hamna, mtoto unaweza ukapata tu. Si hata wakusingiziwa, mtoto hata kaka yako wa mdogo wako, si mtoto.
Mimi nataka mtoto wako ambao umetoa tumboni kwako, si tumboni si wapi, ila mtoto wako.
Ya mwanaume tena utoe mtoto tumboni si balaa hilo.
Mtoto wako.
Sina.
Na unatarajia kupata mtoto mke au?
Bado.
Kwa nini? Umri unaenda bro?
Sijajipanga kimaisha. Unajua maisha ya bwana sasa hivi sio ya kukurupuka. Kwanza nataka niyaoe maisha yangu. Nikishaweza kuyahudumia maisha yangu vizuri, kwamba ninachokitaka nakipata on time, ndo naweza nikakaa na sana. Sasa mimi mwenyewe ya kwangu yananishinda.
Lakini kaka, umetuambia hapa kwamba wewe ni mkulima? Una mazao yako huko mkoani ulipopasema, vile vile wewe ni mfanyakazi wa serikalini. Inakuwaje useme hadi maisha yako uyamudu?
Bado sijafikia level ninazozitaka. Unajua kila mtu anakuwa na plani zake. Kila mtu anakuwa na malengo yake. Sawa. Kwamba mimi nataka niwe kama mtu fulani. Kwa hiyo ili niwe kama mtu fulani kwanza nianze kujitafuta. Sijui umenielewa. Kwa mfanyabiashara kuna mfanyabiashara mdogo, kuna mfanyabiashara wa kati, kuna mfanyabiashara mkubwa. Ingekuwa hivyo hata wafanyabiashara wakubwa wasingeendelea kutafuta hela, wasingeendelea kutafuta maisha. Na miongoni mwa vitu ambavyo sisi vinatuumiza, unakuta unatafuta pesa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, unaenda ile hela yote unaitumia Jumamosi.
Sasa hauna familia, hiyo hela unaitumia kwenye matumizi gani?
Si mambo ya starehe. Unakuta watu wanatumia kwa design ya mambo ya starehe. Yeah, yani mtu ametafuta hela.
Endelea, endelea, malizia.
Mtu
Umesikia?